Unajua kule ambako pengine hujui utakwenda wapi, lakini unajua kule ambako hauko kabisa, na ukataja wazi wazi kwamba hauko Azimio na kwamba hata ukifa usipelekwe Azimio.
Naam. Naam.
Ni nini hicho kibaya sana na Azimio ambacho wewe ukipendi?
Mimi sielewi Azimio. Mimi sielewi Azimio ni nini. Mimi naelewa watu wengine wamesema, oh, huyu ni mchanga sana kuretire, oh, ni bwana Atwoli, oh, tunataka Azimio ndio fulani asikuwe rais wa Kenya. Sasa Azimio ni nini? Mimi sielewi Azimio. Na mimi kawaida yangu sipendi mambo ambayo sielewi. Sielewi sera, sielewi mwelekeo, hata hiyo Azimio sielewi kamwe. Na unajua mimi nataka uwazi. Afadhali nimekwambia, nimesema watu wanasema naweza kuwa mgombeaji mwenza wa urais, lakini nikasema hata hii ya ugavana inanitosha sababu sijitakii makuu. Ile nataka tu nikuelewa wewe, hiyo mambo unaniletea itafaidi aje mwananchi? Mimi mambo ya mwananchi ni muhimu sana kwangu. Na ndio sasa nikasema
Lakini wote wanasema kwamba kwa upande wa Azimio wanasema lengo ni kuhakikisha kwamba watamuinua mwananchi, watapeana shilingi 6,000 kila mwezi.
sasa mambo ya kusema Uhuru ni too young to retire itainua mwananchi namna gani? Sasa unajua ukichanganya maazimio mingi sana, mimi nafikiria sio azimio, ni maazimio. Sababu kuna azimio la rais aendelee, azimio la kumsimamisha William Ruto, oh, azimio la you know.
Mazungumzo
Sasa iko wapi azimio gani?
tumalizie.
Sasa niambie azimio moja ya Atwoli sio ya Raila, ya Raila sio ya Murathe, sijui
Kwa hiyo imekuchanganya.
utata.
Wacha tumalizie hapa. Naibu Rais anamalizia malizia ziara yake ya siku 10 katika mataifa kadhaa ya nje. Watu wamekuwa na hisia tofauti, wengine wanasema amekwenda kutuaibisha huko, ameenda kulilia wazungu. Wewe hisia zako labda?
Mimi nafikiria William Ruto ni mtu ambaye ako na nafasi ya kuchaguliwa kama rais wa nchi ya Kenya. Na katika kuchaguliwa atakuwa na sera ya foreign policy, ya uhusiano wetu na nchi za nje. Mimi sioni ubaya mtu akienda kuambia nchi za marafiki zetu ambao ni marafiki zetu, ni wenza wetu wa kimaendeleo, kuambia mimi nikichaguliwa rais mimi naona tutatumia njia hii. Na unajua Kenya ni nchi ya umuhimu sana katika hii eneo tunaita la pembe ya Afrika. Tuko na shida hapa Somalia, tuko na shida Ethiopia, na nchi za kigeni ziko na tashwishi ya mustakabali wa eneo letu. Na mtu ambaye ako na nafasi kubwa ya kuwa rais wa Kenya ni haki aende aelezee nchi jamii ya kimataifa kwamba mimi nikikuwa rais, hiyo ndio sera yangu ya Somalia, hii ndio sera yangu ya Ethiopia. So pengine watu wanachukua kidokezo moja ama mbili ya ile William Ruto alisema huko Marekani, na hata pengine tukimfuata huko Chatham House huko ambaye anazungumza leo sijui ama kesho, ni muhimu. Na najua rafiki yangu wa dhati Raila Odinga anamfuata akaeleze sera zake.
Asante.
Sasa kama Raila anaenda huko, Ruto ameenda, sasa kwani wako na mashindano ya kuaibisha?
Hakuna tatizo,
Kama ni kuaibisha, mimi huwezi kuwa nchi, hawezi kuwa ni island. Kenya haiwezi kuwa ni island ambayo imejitenga kutoka katika jamii ya kimataifa.
lazima ushirikiane. Asante sana. Tungependa tuendelee, lakini muda wetu umekatika kabisa.
Na pole sana, utanialika tena wakati kuna
Nitakualika tuje tukae kwa kituo zaidi.
mambo zaidi ya.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia